Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na Kimpasa Remy. Nadhani watu wengi sana mtakuwa mnamfahamu, tumeshafanya naye sana interview. Sasa leo bwana, tunataka achambue kidogo kuhusiana na sababu ambazo zimehappen huko mitandaoni, hususan kumuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Remy, mambo vipi?
Yo wagwan mabro.
Kama gawa, harakati za mziki kwanza zinaendaje mwana?
Kama kana kwaje? Ah, harakati za mziki zinaenda tu, God na bless, unajua.
Ndio.
Hatua baada ya hatua ya Mungu anabariki.
Sawa sawa. Kabla tujafika kwenye point ambayo tunataka tuzungumzie kumhusu Harmonize, show za Mtwara, show iliyofanyika Zanzibar na pia vile vile kuhusiana na mambo ya Wasafi Festival na vitu vyote hivyo. Bwana, ngoma yako ya Farasi ina perform vipi sasa hivi?
Ah, ngoma yangu ya Farasi ya nashukuru Mungu inaenda. Inaenda japokuwa yani ndio hivyo yani si unajua hatua baada ya hatua ya ngazi kwa ngazi yani inaenda ngoma yangu ya.
Ndio. Oh. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi goma la Farasi lipo YouTube au vipi?
Ngoma ya Farasi yuko YouTube na liko mtaani pia watu wanalicheza nini unyama ya.
Sawa sawa. Bwana, sasa tukirudi kwenye point bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na hii issue ambayo imetokea hivi karibuni. Bwana, show aliyofanya Harmonize Zanzibar umeiona?
Ya nimeiona bro, nimeiona.
Unaizungumziaje kwanza show ya Harmonize Zanzibar kule?
Kali sana, yani kali sana. Jamaa hajawahi kukosea kabisa, Harmonize hajawahi kukosea.
Vibe la kutosha.
Hajawahi kukosea, wewe mwenyewe unamjua kabisa kabisa.
Kelele kibao. Wazanzibari huambii kitu.
Kabisa kabisa kabisa. Hajawahi kukosea na hajawahi kupoa jamaa.
Visiwani kule.
Kabisa yani.
Hivi Zanzibar inaonekana kwamba Harmonize sasa hivi anakubalika almost Tanzania nzima, bara mpaka visiwani. Au nadanganya?
Ukizungumzia Tanzania nzima unakuwa kama unaongea uongo. Kwa sababu gani? Sio Tanzania tu, Harmonize ana naniliu, anatisha sehemu zote. Ushanielewa?
Afrika nzima.
Afrika nzima ya of course ya kote yani akiingia, akifanya tukio lake nini, akifanya jambo kweli jambo linaenda ya.
Bwana. Au sio? Kwa hivi Konde bwana, tumeona sasa hivi Single Again bwana ni ngoma ambayo ina trend kuanzia Februari ilivyotoka mpaka sasa hivi. Au nadanganya?
Unazungumzia Single Again remix yao, remix yao.
Single Again iliyotoka Februari. Ile ya Februari kwanza unaizungumziaje?
Ya Februari imekimbiza, hata pia na remix nayo pia imekimbiza. Si umeona kama alivyoenda kufanya show na naniliu na lugha hapo Nigeria hapo, umeona ilivyokuwaje, kakiwasha pia ya.
Kwa hiyo hivi Ruger ameitendea haki, ni mtu ambaye alikuwa sahihi kabisa katika ile ngoma.
Sasa wewe uliona wapi ukimshirikisha Mnaija? Mnaija kashai kuboa kwenye ngoma?
Hajawahi. Kwa hiyo yale mambo
Ukicheki Harmonize mwenyewe na yeye kama Mnigeria, si unajua?
ndio.
Maana mimi nafuatilia sana wa Niger, nafuatilia sana na Bongo, lakini kitu kimoja ambacho Harmonize kaingia na style yake na Ruger naye kaingia style yake, you feel me?
Ndio.
Yani kwa hiyo yani kila mtu amenaniliwa, ameenda fresh.
Sawa sawa. Bwana, mimi kitu ambacho mimi nimependa sana mule bwana, Ruger na melody kali sana. Unahisi kwamba ukiachana na Ruger msanii gani mwingine angefiti katika remix ya Single Again? Usiniambie Rema bwana.
Sio Rema, wasanii kibao wako Nigeria, lakini na kila msanii pale, kila msanii ana ladha yake na kila msanii ana naniliwa ana wasanii wake wanamkubali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona hata ni wasanii wengi sana angefanya nao, lakini ni wako fresh. Tumeona kama alivyofanya na Burna Boy.
Ndio.
Umeona ya. Kwa hiyo iko hivyo yani wasanii wa Niger wanajua na wasanii wa Bongo ya wanajua.
Sawa sawa. Naam. Sasa bwana Kimpasa, hapa nataka tuzungumze sasa moja kwa moja kwenye main point sasa. Hapo nataka tuzungumzie main point mwanangu Pasa, leo nimekufuata ili tuzungumzie issue japokuwa muda umeenda, lakini ukaona sio mbaya tunaweza tukazungumza mawili matatu.
Yeah. Yeah.
Bwana, katika show ambayo ameifanya Harmonize pale Zanzibar, kuna kitu ambacho tumenoti bwana. Kitu ambacho tumenoti ni kwamba pale alialikwa Harmonize, lakini vile vile alialikwa Alikiba katika visiwani kule Paje. Sasa Harmonize amekiwasha vilivyo. Alikiba naye pia amefanya ya kwake. Lakini kuna situation ambayo ikaja ikatokea baadaye, tukaona kwamba kutokana na kitu ambacho amekifanya Harmonize, show ilikuwa ni kali sana bwana. Sasa tukanoti kwamba mpaka Wasafi wamemposti Harmonize na kumsupport, yani kumsifia. Na hii imekuwa ni mara ya kwanza kabisa Wasafi kumposti Harmonize afu wakamsifia. Mara nyingi sana uwaga wakimposti wanamposti kwa mabaya kama kumkandia hivi, na hicho kitu watu wengi sana walikuwa wanalalamika sana mitandaoni. Sasa this time around ni kwamba Harmonize bwana amefanya interview, amefanya show pale Zanzibar, alafu Wasafi wakaposti wakamsifia kwamba amefanya show kali, alafu mpaka wakamtagi, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapo zamani. Unahisi sababu ni nini mwanangu Pasa? Wewe ni mtu wa mitandaoni, ni msanii, unafahamu hivi vitu, hebu tuambie.
Yeah, mimi kwa upande wangu, mimi kwangu mimi ninavyoona. Yeah, na kila mtu ana jicho lake mwenyewe analoona, ya ushanielewa.
Ndio.
Mimi kwangu mimi kama msanii mimi naona ile ni yani Wasafi Festival wanataka kufanya naniliu tamasha lao hapo naniliu kwa kina Harmonize hapo Mtwara ya, ushaelewa.
Wasafi.
Kwa ile pale ni kama mimi naona kama ni njia ya kumshawishi jamaa ili na yeye ananiliu wamuite, kwa sababu sasa anaenda kufanya show kwao. Ushaelewa, ina maana wanatengeneza kitu ambacho yani kwamba sijui umenielewa, yani kama mimi na wanatengeneza mazingira ya yeah.
Wanatengeneza mazingira yani. Kwa hiyo ile yote ile kumsifia Harmonize sasa hivi katika media yao ni kwa ajili tu ya kuwavuta mashabiki wa Mtwara wajitokeze katika tamasha la Wasafi Festival, na ikiwezekana Harmonize naye pia apie jukwani.
Yeah, of course, kwa sababu yani ni naniliu ni nyumbani pale pale ni nyumbani, ushaelewa. Kwa mfano kama mimi nakuja nyumbani kwenu lazima nije kutengeneza mazingira.
Ndio, mazingira.
Kwa hiyo ile pale ni kama wanamwandalia mazingira hivi, na wao wenyewe pia wanajiandalia, wana naniliu wanajiandalia hayo mazingira yani fulani hivi, ushanielewa.
Tengeneza mazingira.
Nadhani ndugu mtazamaji akashanielewa na wewe pia ushanielewa. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba kuna possibility kubwa sana Harmonize akapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival kule Mtwara.
Mimi kwangu mimi kama msanii sidhani.
Inawezekana kweli? Haitawezekana.
Haitowezekana. Kwa sababu gani? Harmonize ni msanii wangu, namfuatilia sana, alafu na namjua jinsi yani vitu vyake anavyovifanya. Ni mtu mmoja mwenye akili, anaga kukurupuka Harmonize. You feel me?
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama anaweza akafanya hiyo kazi, kwamba kupanda tamasha moja na Diamond au kupanda tamasha moja na msanii wa WCB.
Sawa sawa, lakini
No.
Wanaweza wakapanda wakaimba kwa Ngwaru, pala nawe na Rayvanny, kwa Ngwaru na Diamond. Haiwezekani.
Wataimba wao, lakini Harmonize sidhani kama atapanda mabro. Sijui umenielewa?
Ndio, ni kweli, ni kweli ya.
Haitowezekana na haitokuja kuwahi kutokea.
Sawa sawa. Kwa hiyo hizi zote za kumposti na kumsifia ni kwa ajili tu ya kutengeneza mazingira ya wanamtwara kule wawapokee Wasafi Festival, kwa sababu msanii wao wanaonyesha kama vile wanamsupport pia.
Wanamsupport ya kwa ndio.
Sawa sawa. Unahisi tunakumbuka Harmonize alienda kufanya show nyumbani kwa kina Diamond Kigoma na alifanya show kali. Diamond tokea wagombane na Harmonize hawajawahi kukanyaga Mtwara. Unahisi kwamba bila ya kuanza kuleta hizi kujileta karibu na Harmonize kumsifia na nini na vitu vingine kama hivyo, unahisi kwamba wanaweza wakatimuliwa kule Mtwara, watu wakawapokea vibaya, au show ikabuma, au wakafanyiwa fujo au namna gani vipi, kwa vile ni nyumbani kwa kijana wao ambaye hawamkubali? Yaani wanamtwara wanaweza wakawatimua, wakawaletea ngori kidogo watu wa Wasafi kwenye tamasha lao kule Mtwara, kama iwapo Harmonize hawako naye katika good terms.
Hiyo inaweza ikatokea kwa endapo Harmonize akikataa kufanya kazi nao. Yeah, mimi ndo navyoona. Inaweza ikatokea kwangu mimi navyoona. Kwa sababu ni msanii wao, haiwezekani wale waende wakafanya tamasha moja, ushaelewa, alafu asitokee msanii wao kuperform pale, inakuwa ni nanili uongo yani sidhani kama itaweza kufanyika. Always ngoja tuone.
Hivi unavyohisi kwamba Harmonize anaweza akaamua kuleta nongwa tu akamwambia bwana wanamtwara msitokee na wasitokee Wasafi Festival?
Hiyo hapo inawezekana kwa sababu gani? Mziki wapo, mziki unaenda kwa nanili kwenye which you feel me? Yeah, inawezekana pia kwangu mimi ninavyoona, kwangu mimi kama msanii naelewa hivyo vitu. Kwa unaona inaweza ikatokea always, I don't know, but inaweza ikatokea.
Sawa sawa. Bwana, kwa kumalizia malizia tu mwanangu, kwa watu ambao wanatamani kukufuatilia wewe kama wewe katika mitandao ya kijamii, kazi zako za kimuziki wanakupataje?
Yo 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 yo, Ishobogi Mpasa Remi TZ. Nenda kwenye YouTube channel yangu sasa hivi, kama hujawahi kuangalia kazi zangu, fanya ukawahi sasa hivi, search pale kwenye YouTube channel yangu, andika Kimpasa Remi TZ, utaona video yangu mpya. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment nini. Andika maoni yako pale, ya utafanya vitu vingi ya. Na pia kwenye Instagram Kimpasa Remi TZ, Facebook Kimpasa Remi TZ, always kote kwenye mitandao ya kijamii yote natumia Kimpasa Remi TZ. Yeah.
Bwana, salute sana mwanangu unyama.
Yeah, yo, it's your boy Kimpasa Remi TZ. You're watching Trend TV.